Hapa mbele yenu nipo na viongozi wengine wa kitaifa ambao nimekaa nao mbele hapa. Leo tunayo mambo machache ya kuzungumza na Watanzania wanaotusikiliza na ndugu zetu waandishi wa habari. Tumekuwa tukitoa matamko mbalimbali tangu ilipoanzishwa umoja huu wa wanaharakati wazalendo siasa Tanzania. Kama tunavyosema kwamba umoja wetu umejikita katika kila sehemu ya taifa letu, ikiwemo kwenye vijiji, wilaya, kata na mikoa. Kwa hiyo kuna mambo mbalimbali ambayo tumeyagundua na si vyema kama umoja wa wazalendo siasa Tanzania tukakaa kimya. Ni vyema tukayasemea haya. Uchaguzi umeisha, lakini yapo mambo yanaendelea. Kuna watu wanazungumza mambo ambayo si ya kizalendo katika taifa letu na hajengi maana ya kuitwa Tunu Mama Tanzania kwa Watanzania wasio waaminifu ambao wako tayari wakati wowote na saa yoyote Tanzania yetu iingie kwenye machafuko. Lakini sisi kama umoja wa wanaharakati, kwa sababu ndio tunaokaa na wadau mbalimbali sehemu mbalimbali, tunasema hilo jambo wanaolitakia mabaya taifa letu halitawezekana. Kama umoja wa wazalendo tutaendelea kusimamia na kukemea maovu na siasa chonganishi wanazowachonganisha Watanzania hawa, ili mradi wauondoe Utanzania wetu, jina ambalo linaitwa Tunu Mama Tanzania. Kama wasi tunasema hatukubaliani nalo. Tutapambana nao watu kwa vita ya maneno bila kumwonea aibu mtu aina yoyote ambaye anataka kuisababishia nchi yetu iondoke kwenye alimasi ya amani ya uzalendo wa taifa letu. Wapo wanasiasa ambao walikuwa wagombea na mimi mwenyewe nilikuwa mgombea, lakini wanasiasa hao walivyoshindwa wanatafuta sababu mbalimbali baada ya kushindwa. Sasa hili niseme tu kama umoja, ili haliwezi kuvumilika hata siku moja. Wapo watu juzi wameshindwa, wengine wako nje ya nchi yetu na wakawa wanafanya kampeni zao huku tiketi zao za kusafiria ziko mifukoni, wakawa wanatangaza nchi za nje, wanahamasisha tu Tanzania ingie kwenye machafuko, kwenye vurugu. Kwa mfano hapa juzi tu, ndugu zangu waandishi wa habari, kuna mambo yamezungumzwa, masuala ya kiuchumi. Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano kuna mambo anayafanya makubwa tu na mengi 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 hajawahi kutokea, na kama yalishawahi kutokea basi yeye ni rais ambaye ameshika vijiti, ni mkimbiaji hodari. Kama tungekuwa kwenye mbio za kukimbia uwanjani, rais huyu anajua kukimbia. Kuna mgombea aliyeshindwa anasema, kwa nini rais huyu anapendelea kujenga, kupeleka maendeleo Chato? Kwa nini rais huyu anapendelea kupeleka maendeleo Chato? Chato iko ndani ya nchi yetu, iko ndani ya taifa letu. Nimeshangazwa sana kuona kwamba mgombea huyu ambaye ameshindwa yuko kwenye nchi ambazo zisizojulikana, ambazo zinapokea watu ambao wanachonganisha nchi zingine duniani. Anasema heti kwa nini maendeleo yanapelekwa Chato? Nataka nimwambie tu kwamba kuna mfano mmoja aliutoa. Alitoa mfano wa nchi moja ya Ivory Coast na Tanzania. Lakini akumbuke kwamba ukiwa mwanasiasa, ukiwa mwanadiplomasia, Ni lazima ufuatilie mambo ya kisiasa duniani na mambo ya historia duniani. Nchi imetoka wapi, inaenda wapi? Nchi imetoka wapi, inaenda wapi? Yeye anachosema, alichukulia mfano wa nchi ya Ivory Coast kwamba kuna rais alikuwa anapeleka maendeleo nyumbani kwake, lakini mimi nasema Ivory Coast haiwezi kuifananisha na tunu mama Tanzania. Tanzania ni nchi kubwa. Ivory Coast sawa na kimkoa, na uchumi wake mkubwa wanategemea mambo madogo madogo, mazao madogo madogo yakiwemo karanga. Lakini taifa letu lina rasilimali nyingi. Na ukimuuliza, alikuwa anagombea urais, ukimuuliza tuambie Tanzania kuna madini mangapi yanatoka ambaye inaweza ikaisaidia Tanzania, pengine ikakopesha mpaka nchi za nje. Tanzania kuna Tanzanite, kuna almasi, kuna dhahabu, kuna green garnet, kuna ruby, kuna pink sapphire, kuna copper ore, kuna kainet. Unapokuwa mwanasiasa ni lazima ujifunze kujua rasilimali ya nchi yako ni ipi ambayo unaweza ukafanya ukapewa madaraka itakusaidia wewe na Watanzania wote. Lazima ufahamu. Lakini ukimuuliza mtu huyu atakuwa yeye anajua Tanzanite na dhahabu. Lakini mimi kama mwanasiasa nafahamu madini mengi. Kila mkoa kumejaa madini. Kwa hiyo nimwambie tu ndugu yangu, nchi yetu sisi tuna rais wa 5. Lakini kuna mataifa wengine kuna marais mpaka wa 48. Naamini tutakapofika sisi kupata rais wa 10, tutatoa msaada hata Marekani, tutawapa. Ni mabadiliko ya Mwenyezi Mungu. Tutawapa tu. Tanzania tutatoa misaada. Na naamini tutatoa misaada kwa nchi zingine kwa sababu taifa limejipanga na watu wanasimamia vizuri rasilimali ya taifa. Kwa hiyo niwaambie tu ndugu zangu waandishi wa habari na Watanzania mnaonisikiliza kwamba taifa hili limejipanga. Sisi kama umoja tumefuatilia. Serikali ya awamu ya 5 ilipoingia madarakani imejipanga kikamilifu. Tusione aibu kumpongeza mtu. Panapohitajika kupongeza lazima tupongeze. Panapohitajika kukosoa lazima tukosoe. Lakini nchi yetu ilipofikia ni pazuri. Tumeondoka sasa hivi kwenye umaskini. Sasa hivi inaitwa nchi yenye uchumi wa kati. Tumeondoka kwenye umaskini. Maana yake ni nini? Kwamba tumepata wasimamizi bora ambao wanasimamia taifa lao vizuri na wanasimamia rasilimali yao vizuri. Hilo moja. Pili, tunapenda kuzungumzia masuala ya katiba. Kuna watu wamezungumza sana katiba, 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 katiba. Lakini nataka niwaambie wanasiasa wenzangu, katiba iliyopo sasa haijaja tu kwa hasira. Watu walikaa, walitulia, walikuwa watulivu, wakaandaa katiba, ndio imetupelekea mpaka hapa tulivyo, mpaka taifa letu linaitwa Tunu Mama Tanzania kwa sababu ya katiba. Kuna watu walikaa, waasisi wa nchi walikaa pamoja bila kususiana vikao, bila kukimbia ndani ya bunge, bila kuwa na hasira, waliandaa katiba ambayo inatusaidia mpaka sasa. Kwa na wasitu wenzangu wa Tanzania, kwanza nampongeza mwenyekiti wa NCCR Mageuzi Mheshimiwa Mbatia. Pamoja na kumpongeza, lakini nina jambo la kuwaeleza. Katiba haitafuti kwa hasira. Katiba haitafuti kwa jazba. Katiba haiji kwa sababu wewe umeshindwa ubunge. Katiba hailetwi kwa sababu wewe umeshindwa urais. Katiba inatakiwa watu wakae, watafakari. Na hata hii katiba iliyopo sasa si mbaya, ni katiba nzuri tu, lakini imepata msimamizi mzuri, na kama kutahitajika marekebisho si makubwa, ni marekebisho madogo.
Sio ya watu wa kususasusa kwenye vikao alafu baadaye mnasema mmenyimwa demokrasia. Taifa hatuwezi kulisogeza mbele kwa kususia susia vikao. Wanahitaji jambo, badala yake wanashindwa kulifanyia kazi. Nimempongeza sana Mheshimiwa Rais wa awamu ya 4, aligusia swala hili la katiba na akaenda nalo vizuri, lakini kuna watu wakaja wakaliharibu. Ilikuwa inajadiliwa vizuri, watu wakaja kwa maslahi ya kwao. Sasa sielewi kwa maslahi ya wananchi, lakini watu wakaiharibu katiba ile pale. Kwa hiyo niseme tu kwamba swala la katiba ni swala ambalo linahitajika watu wakae, sio kwa jazba, sio kwa hasira, wakae kwa pamoja kama wazalendo, bila kuwa na jazba, bila kuwa na hasira, ili tuweze kupata kuboresha katiba ikawa nzuri zaidi. Kuna umoja hapa katikati ulikuwa unabeza miundombinu ya nchi yetu, ikiwemo masuala ya usafirishaji. Wewe unasema treni zinazosafirisha abiria ni mbovu, hazifai kubeba abiria. Wakati unasema hilo, shangazi yako amepanda ndani ya ile treni, mama yako amepanda ndani ya ile treni, inampeleka na kumrudisha salama, baba yako inampandisha, inampeleka na kurudisha salama. Hivi kwa nini tusipongeze serikali ya awamu ya 5 kwamba wamefanya jambo la msingi kufufua miundombinu ya treni? Wewe leo unabeza. Unakuwa mwanasiasa hujui kwamba chombo kinatengenezwa na binadamu, hakijaletwa na Mwenyezi Mungu. Leo unaweza ukanunua gari showroom ikawa gari mpya kabisa, ukafika barabarani ukapata ajali. Ajali ni mambo ya kawaida yanatokea tu. Lakini nilishangaa kuona kuna kiongozi mmoja wa umoja wa vijana wa chama anasimama kabisa, treni hizi zimepitwa na wakati, sio na nini, ni mambo ya ajabu. Sisi kama umoja tumesikitika sana. Tunahitaji tunapotaka kupongeza jambo la msingi, tuwe tunapongeza jambo la msingi. Usafiri sasa hivi wa kusafirisha mizigo kupeleka Moshi, kupeleka wapi, miundombinu iko mizuri. Wewe unaweza kusema mtoto mdogo umepewa umoja, unauongoza, unakuja kusema heti Tanzania hii wana treni mbovu. Zimetoka wapi? Kwa hiyo niseme tu kwamba wanasiasa wenzangu na waasa kwamba mjue kwamba kwanza mtofautishe chama na serikali. Vita ya chama wanaipeleka mpaka kwenye utendaji, na chama ndiyo serikali, chama ndiyo kimezaa serikali. Kwa hiyo leo unapokichema chama tawala, kwa mfano CCM, unasema chama tawala si na nini, chama tawala ndiyo kimezaa serikali. Kwa hiyo ni vita ya kisiasa tu, unaanza kukashifu matreni kwamba matreni mabovu si na nini na nini. Lazima tujifunze, tuwe na kauli njema katika jamii, tuwe na kauli njema kwa Watanzania. Nne, napenda kusema kwamba ndugu zangu, kuna masuala ya mila na desturi za taifa letu. Kila taifa lina desturi zake, kila taifa lina mila zake. Mila na desturi za Wamarekani, mila na desturi za Ubelgiji huwezi kuzileta Tanzania. Amani ya Tanzania itabaki kuwa amani ya Tanzania. Uzalendo wa Tanzania utabaki kuwa mzalendo wa Tanzania. Huwezi kuchukua uzalendo wa Ubelgiji ukauleta Tanzania. No. Ndio maana nchi yetu inaitwa Tunu Mama Tanzania. Tuna uzalendo pekee, tuna amani pekee, tuna lulu ya amani, tuna lulu ya uzalendo. Kila Mtanzania ameshiba uzalendo. Leo hii taifa letu linaitwa Tunu Mama Tanzania, wewe unataka kuliondoa hilo kwa sababu ya maslahi binafsi. Sasa umoja tunasema kwamba ni lazima kama Watanzania tusimame imara, tuwapuuze watu kama hawa ambao wamekimbia taifa lao, wanadai kwamba wao ni wakimbizi wa kisiasa. Umoja wa Wanaharakati tunasema huyo si mwanasiasa.
Na hajakomaa kisiasa. Unajua kuna watu wengine, nataka niwaambie Watanzania au ndugu zangu waandishi wa habari, wapo watu wanajiita wanadiplomasia, wanasiasa, lakini kumbe wanasiasa wao wamejifunzia ukubwani. Sisi wanasiasa tumeanzia udogo, tunajua maana ya siasa ni nini. Leo unatoka hapo unaenda kukaa nchi za nje, unakuja kuchonganisha na nchi ya Tanzania kwamba huyo bwana anafanya hivi, anajenga huku, si na nini na nini. Hayo ni mambo ambayo ni ya kupuuza. Kwa hiyo naombeni tu wa Tanzania, kikubwa ni kuwapuuza.